Refari anatuliza, anasema ngoja kwanza. Anaelekeza jambo. Ni Dante yule beki wa vurugu vurugu. Lado anapiga. Sefu anaokoa Nado. Ni fubaka mpira Nado ameutenga mpira ule. Nani anapiga hapa wawili? Anacheza Dante. Anakuwa pale beki. Bado anakwenda anatoa pale. Lada anachukua Nado. Anaanza haraka haraka Nado. Acheza huyu beki wa Wateka Meli ni mwamba kweli kweli. Nado wanakwenda Lada. Wanakwenda Lada. Lada. Wanakwenda Lada. Wanashambulia. Anazuia Sefu Mtike.
Ana matatizo.
Usompenda kaja katika kata za Magomeni.
Basi Gulam Tarimba anatisha kama njaa.
Linafunguliwa, linafunguliwa. Linatembea kote watu waliona. Linafunguliwa, linafunguliwa.
Kombe tu lina thamani ya shilingi 500,000 za Kitanzania.
Linafunguliwa, linafunguliwa. Uoneshe, zunguka uwanja mzima.
Zunguka uwanja mzima mama, piga kwa madaa kabisa.
Wewe. Jamani, hilo ndo kombe letu hilo.
Unaipata?
Oh. Jamani, kombe letu ndio linazungushwa. Linang'aa kabisa. Buti kubwa, buti kubwa popote ulipo.
Kijana amelala pale kwenye kombe.
Anakuja kwa.
Unanyosha mkono huko, buti kubwa. Nyosha mkono kidogo. Kama umenyoa, msalimie mdolio.
Tunatambua uwepo wa buti zito, buti ndindindi. Wapi Sarasi?
Habari Tanzania. Habari yako Mheshimiwa Mbunge.
Nzuri tu.
Leo tunaona leo ni siku ya fainali ya Tarimba Sodo Cup. Unawaambiaje? Naona upo una furaha, unaona mpira cha ndimu. Unajisikiaje kushiriki katika kombe ambalo vijana wamehamasika, wamekuhamasisha na wewe umeweza kuwafuata walipo?
Mimi nimefurahi sana kwa sababu ni mchezo ambao kama unavyoona umevutia maelfu ya wakazi wa Magomeni kuja kuangalia fainali ya leo. Na mimi nimefurahi kwa sababu nimeona vipaji vingi sana humu. Na kweli hii ni fainali na hii ni Chandimu.
Na cha ndimu kweli kweli.
Nimefurahi sana kusema kweli, na ndio nilivyosema kwamba tutaenda kwenye kila kata kufanya mashindano kama haya.
Ndio. Na hadi kipindi cha kwanza wametoka bila bila na sasa hivi wanaingia kipindi cha pili na vijana wengi wamejaa. Wito wako kwa vijana unawaambiaje?
Vijana wanapenda mambo kama haya, na sisi kama viongozi tunalazimika kuweza kufikiria vile vile ustawi wao, furaha yao, na hii ni furaha yao. Na ukiangalia si vijana peke yao, kuna kina mama
Sawa sawa.
Na Mheshimiwa Abbas Tarimba, usione fujo fujo za watoto hawa.
hapa, kuna watu wazima wengi, kuna wazee wengi wamejitokeza.
Hawa wanakaa mtaa mmoja na mtaa pili.
Ina maana kwamba wananchi hawa wanafurahi sana kupata burudani kama hizi.
Sometimes tukienda Viweze tunakutana meza moja. Kwa hiyo hii ni
Na mimi nawaahidi wakazi wenzangu wa jimbo hili kwamba tutaenda kila kata kufanya jambo kama hili ili kila mtu aweze kufurahi.
Sawa sawa. Basi tutakufuata tena wakati wa mwisho au wakati mpira utakapoisha tutakusikia neno lako la mwisho mheshimiwa.
Haya, asante sana.
Mashabiki tutulie. Anaitwa Mali Kanondo, Mali Mapilau, msemaji wa timu zote huyu. Anadaka penalti. Anadaka penalti. Baba amekosa, ni Robinho yule. Mashabiki tutulie kama tulivyo, tuonyeshe upendo.
Tumuonyeshe Mheshimiwa Abbas Gula Mtarimba kwamba mchezo sio vita jamani. Anadaka Fuzi. Anadaka Fuzi. Hii ndio fainali. Yale maneno yaliyozungumzwa wale magolikipa wote wawili pale chini yanafanana hivi. Hii ndio fainali. Ngoma ni 50 kwa 50. Mheshimiwa anacheka tu, anatabasamu,
Anatabasamu.
amepata pale, anaenda kupiga nalo yule malefti. Kachukua Fuzi, Nado amekosa, Nado amekosa.
Watu wamejaa kweli kweli.
Haya,
Yapata watu 1000 leo hapa kwenye kiwanja cha Gaila, haijawahi tokea.
naam, na hii ndio Makuti Stadium. Mpigaji mwingine anatakiwa.
We make history today.
Naam kabisa, historia inaandikwa.
Naitwa Balma Msuya, mtoto mtundu.
Naam, mwanamke bingwa kabisa, katibu Sele Bwenzi apata bao, anaenda kupiga Sefu Mtike wa Wateka Meli. Hii ndio fainali, anapata Sefu Mtike, amechukua golikipa, amechukua golikipa. Hii ndio fainali, anaitwa Gabax yule wa Misri kule. Waangalia Afkoni wanamjua mwamba, wanaonyeshana kama nilivyokwambieni. Kuna maneno walikuwa wanazungumza kabla ya penalti hawa wanaume wawili, mimi na dakika tatu, mimi na dakika hivi. Kwa hiyo hiyo ndo la aenda kupiga Faraji, anaitwa Omoy 6 Bullet champion from Tandale, wazee wa bodaboda, anafunga penalti Faraji. Leo mwendo wa dola dola tu.
Penalti.
Mashabiki tutulie, mashabiki tutulie, msiharibu mechi. Mambo yanaenda vizuri tu. Mashabiki tutulie. Mashabiki tutulie. Mashabiki tutulie. Mashabiki tutulie kabisa.
Amedaka penalti.
Tupunguze jazba, tupunguzeni jazba. Hilo ndio kikubwa, tupunguzeni jazba. Lada. Wateka meli.
Wateka meli Malindi
Viongozi wa Simba
na imemalizika kibabe.
wakuchina bila kusahau.
Mashabiki tutulie, wazee wa vidareki, wazee wa kuchoma,
Viongozi wa Simba
wazee wa
kula anaitwa Dula. Asikubali kushindwa, si mshindani.
mashabiki tutulie,
Aliyokubali, asikubali kushindwa.
mashabiki tutokeni, mheshimiwa anataka kukabidhi zawadi.
Safi kabisa. Wale Migo Squad viongozi wao
Mashabiki tusogee pembeni, mheshimiwa taka kukabidhi zawadi.
tusogee, tusogee jamani, pembeni,
Wote tokeni uwanjani.
tukaeni pembeni.
Mashabiki wote tokeni uwanjani. Ninataka timu zote ziwe hapa, mbili uwanjani.
Anaitwa Sudi Jenga au maarufu Sudi Mcheni, na kiongozi bila kumsahau mwenyekiti wa Makuti A.
Kwa nafasi hii kwanza naomba Mheshimiwa Ramadhani Sudi, mwenezi wa kata ya Magomeni, uchukue kipengele hiki ndio na kiosk. Karibu mheshimiwa. Shika maiki.
Ramadhani Sudi, kiongozi wa kata ya Magomeni.
Kipengele kipi? Zawadi.
Vyote tangaza vyote.
Anaanza Migo Squad, wanafuata washindi watatu, wanafuata washindi wa pili.
Njoo.
Wanaanza Migo
Kwanza hawa waondoke kwanza.
wanaanza Migo Squad.
Kwa sababu hao walikuwa wameahidiwa zawadi zao.
Nyie ndio Migo Squad. Vijana. Ya. Halo. Jamani, kipengele kilichobaki sasa hivi ni utoaji wa zawadi. Lakini kuna zawadi ya kipekee kabisa ambayo mheshimiwa aliandaa kwa ajili ya timu ya Migo Squad. Kwa hiyo watakaochukua zawadi sasa hivi ni Migo Squad. Mnaweza mkajiuliza mbona hawakushiriki haya mashindano au mbona hatukuwaona. Hawa wana Kipaumbele ambacho umepewa. Lakini baada ya Amigo Squad, mshindi wa tatu Suna jiandae, mshindi wa pili na wa kwanza, ili tulimalize hili jambo kwa wepesi na mapema, kwa sababu tuna jambo letu linatusubiri. Kwa sababu mheshimiwa mbunge ni mwanamichezo, amehamasika na ushindi wao pamoja na hiyo zawadi ambayo alipewa huko, lakini bado mheshimiwa anaongezewa zawadi nyingine. Lakini kuna translation zaidi ya hilo.
Napenda kutoa ufafanuzi kwa timu ya Amigo Squad. Walishiriki kombe la Idi Azani Cup pale Mchangani, wakawa washindi wa kwanza na wakachukua zawadi ya pikipiki. Mheshimiwa Tarimba akavutiwa na ile, akaona waongeze zawadi. So aliwaahidi shilingi 500,000 za Kitanzania na leo anakwenda kuzitimiza na anakwenda kuwapatia 500,000. Kwa hiyo tunaanza kuwakabidhi, then tuanze na ligi yetu. Karibuni sana Amigo Squad. Mheshimiwa Tarimba ana baya. Shahidi. Haya. DJ kamatia. Na hapa dakika nusu dakika ya kupata kuzungumza lolote. Watoto wa Amigo Squad mnawaambia nini Mheshimiwa Tarimba? Karibuni. Sudi Jenga. Sudi Jenga the captain.
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kupata hiki kidogo tulikipata. Kikubwa mheshimiwa anahamasisha kidogo vijana kupambana na kupata ajira. Tunamshukuru sana mheshimiwa, Mungu atamzidishia.
Bila kupoteza muda kwa sababu muda umetutupa mkono. Ligi yetu hii wameshiriki wengi, timu 12, lakini tumepata washindi ni watatu, wa kwanza, wa pili na watatu. So nitaita timu ya tatu ambayo imepata ushindi huo, na si wengine ni watu wa mpira, watu bingwa kabisa, Suna FC wakiongozwa na Abu Niga. Karibu sana uje upate zawadi yako. Na mshindi wa tatu leo shilingi 300,000 za Kitanzania. Zungumzeni kidogo kidogo neno la kumwambia mheshimiwa.
Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia tunapenda kumshukuru Mheshimiwa mbunge Bwana Abbas Tarimba, na pia tunapenda kushukuru kamati iliyosimamia hii mashindano yamekuja salama, na tunashukuru pia timu zote na mashabiki wote mliokuwa mnahudhuria, mnatusupport, mmefanya mashindano yamekuwa na msisimko. Tunashukuru sana Mheshimiwa, tunashukuru sana.
Waite wa pili.
Haya, bila kupoteza muda, mshindi wetu wa pili si wengine ni watoto wa Lada, Lada FC. Karibuni kabisa hapa, wakiongozwa na kiongozi wao Isa. Na mshindi wa pili, taratibu huko kidogo, tusikilizane, tusikilizane. Na mshindi wa pili atapokea thamani ya shilingi 500,000 za Kitanzania leo. Lada FC wameibuka washindi wa pili. Wachezaji wa Lada, njoo mpokee zawadi yenu shilingi 500,000 za Kitanzania baada ya kupokea kichapo kikali kutoka kwa wateka meli, wazee wa kuteka meli. Sawa, pokea tu Aguero, muda unaenda. Lada FC wanapokea shilingi 500,000 kwa kuwa mshindi wa pili leo. Wamejitahidi sana, congratulations. Ongeeni kidogo kumshukuru Mheshimiwa Juma.
Aguero Mtumbadi.
Kwanza kabisa napenda kwa kumshukuru mheshimiwa kwa kutuanzishia mashindano haya. Pia anatoa pongezi kwa mabingwa wa Chikameli na pia pongezi kwa sisi ambao tumeshika nafasi ya pili. Tutajiandaa vizuri kwa mashindano yajayo, tuhakikishe tunachukua kombe hili. Pia tunamshukuru sana mheshimiwa kwa kutuandalia mashindano haya.
Kabla hatujatoa zawadi nizungumze kwa sababu
Wazee wa kuteka meli hawajawahi kufeli hao. Tunampa nafasi Mheshimiwa Tarimba, Abbas Gulam Tarimba.
Anamkaribisha yule.
Tunamkaribisha,
Anamkaribisha.
wewe. Nampa nafasi Mwenezi Ramadhani Sudi amkaribishe Abbas Gulam Tarimba. Tulieni basi kidogo. Hey, wateka meli, tuliza mzuka.
Ya furaha. Michezo. Michezo. Mimi kazi niliyopewa ni kumkaribisha Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la Kinondoni ndugu Abbas Gulam Tarimba kwa ajili ya kuzungumza maneno mawili matatu. Baada ya hapo aweze kuwakabidhi zawadi washindi wa kwanza wa mashindano haya. Lakini kwa namna ya kipekee kabisa nizungumze kwa niaba ya chama changu, Chama cha Mapinduzi, na mbunge huyu anatokana na Chama cha Mapinduzi. Tunataka kusema Mheshimiwa mbunge, kwanza tunashukuru sana kwa kuleta hamasa hii ndani ya kata yetu ya Magomeni, hamasa ambayo imekwenda sambamba na zoezi la uandikishaji wa kadi kwa electronic. Na katika hili tumefanikiwa kwa sababu awali tulikuwa kwenye nafasi ya chini sana kwenye kata zote 20 zinazounda wilaya yetu ya Kinondoni. Sasa hivi tulikuwa nafasi ya 20, sasa hivi tuko nafasi ya 7. Na haya yote imetokana na uhamasishaji mkubwa ambao wewe umeufanya, ukiondoa hili la michezo, lakini vile vile vitendea kazi ambavyo ulivitoa kwa ajili ya zoezi zima la uhamasishaji wa uandikishaji katika electronic. Kwa hiyo nisipoteze muda, najua sasa hivi mheshimiwa Kiloki na kudunda kwa sababu leo unakwenda kupigwa pale kwa Mkapa. Nichukue nafasi hii sasa nikukaribishe we babangu, isikuume sana, unakwenda kupigwa leo. Sasa nichukue nafasi hii nikukaribishe uzungumze machache, baadaye utukabidhie zawadi kwa mshindi wetu wa kwanza wa mashindano haya ambayo kwa mwaka huu yamefanyika kwa mwezi huu wa kwanza na wa pili, lakini mashindano endelevu yataendelea kufanyika na kufanyika ndani ya kata yetu ya Magomeni, na kwa taarifa alionipa mheshimiwa mbunge na maeneo tofauti ambayo vijana kama ninyi mpo. Karibu sana mheshimiwa, uzungumze.
Kabla hatujakabidhi zawadi kwa washindi wetu wa mashindano ya Tarimba Sodo Cup, timu 12 zimeshiriki mashindano haya, na mimi nilikuwa nikija mara kwa mara kuangalia mpira huu unavyoendelea. Nataka niwaambie, kuja kwangu nilikuwa nikiangalia mambo mawili makubwa. Je, ni kina nani wanakuja kuangalia mashindano haya? Lakini kumbe nikagundua sio vijana peke yao, kuna wasichana wengi wanakuja. Hebu wasichana pigeni kelele kidogo. Kuna vijana wengi wanaokuja, vijana naomba kelele kidogo. Kuna kina mama wako wengine watu wazima. Nimefurahi sana, hongereni sana. Kina baba wengine watu wazima, hongereni sana. Wote hawa wanafuata burudani, na hakika mimi mbunge wenu nimefurahi sana kwa sababu nilikuwa naona aina ya mpira ambayo matumizi ya nguvu yamekuwa ni makubwa sana. Nimevutika mpaka nikawachukua viongozi wa timu hizi pamoja na captain nikawapeleka Dodoma, wakaingia bungeni kwa niaba yenu. Si jambo dogo. Mashindano haya Yamesimamiwa na mwanamke bingwa kabisa, Balma Msuya. Hongereni sana Balma na timu yako. Naomba niwataje wale ambao wako kwenye kamati yako. Wa kwanza ni nani? Wewe mwenyewe Balma, wengine Omari Kanondo. Yuko wapi Omari Kanondo? Hongera sana Omari, asante sana, hongera sana. Mwingine nani? Ana Omari. Hongera sana, timu ndogo tu. Na mwingine Ali Kihogo. Kihogo yuko wapi? Na mwenyewe mchezaji. Ni timu yake bingwa eh? Na watatu, wanne, Anya ni timu ya hawa wamenisaidia sana katika kuandaa mashindano haya. Naombeni tupige kelele nyingi na makofi mingi sana kwa hawa watu hawa. Na hawa wote walikuwa wanaongozwa na msichana mdogo Balma, ameonyesha ukomavu mkubwa sana. Hongereni sana wasichana, mnaweza mkafanya mambo. Lakini nataka niwaambie mashindano haya yamenipa mzuka wa kwenda kwenye kila kata. Tutafanya hivi kwenye kila kata, na washindi wa Magomeni mtakwenda kushindana na washindi wa kata nyingine. Niwaibie siri, hayo mashindano mengine sijui yatamalizika lini, lakini azma yangu ni kutoa milioni 5 kwa mshindi huyo. Sasa mjitayarishe vizuri, kwa sababu kuna kazi ya kwenda kufanya. Baada ya kusema maneno haya, nataka niwakumbushe, Mungu akijali, tarehe mwezi wa 8 kutakuwa na sensa. Tunakwenda kuhesabiwa. Kila mwananchi wa Kinondoni ahakikishe taarifa zake zinaingia katika daftari ili isaidie serikali yetu kutupangia maendeleo yetu katika kata yetu na jimbo letu. Kinondoni mjitokeze kwa wingi sana. Nataka niwaambie tena kwamba tunafanya vizuri kwenye jimbo letu kuliko wakati mwingine wowote ule. Mbunge wenu yuko imara, yuko pamoja na nyie na wahangaikia vibaya mno. Hakuna kata ambayo tumeacha kuweka alama zetu. Na leo jioni nilikuwa mahala ambapo kulikuwa na shida sana kwa wenzetu huko wa kata ya Makumbusho na Mwananyamala, lakini maeneo ya kisiwani tulikwenda huko. Hivyo mbunge hachoki kuwatumikia wananchi wake. Niko tayari kuwasikiliza kwa lolote wakati wowote, na tunaangalia utaratibu pia wa kuanzisha zumna au zuna katika kata hii, watu washindane kwanza, tupate uzoefu, twende katika kata nyingine. Hivyo zuna ina taratibu zake. Tutazifuata huko, tutakwenda kucheza na karibuni tutatangaza utaratibu utakavyokuwa. Baada ya hapa sasa niko tayari, tunatoa zawadi ya milioni 1 kama nilivyoahidi kwa washindi. Namuomba captain na timu nyinyi mngesogea kusudi timu waweze kusogea.
Tufanye haraka kidogo. Tufanye haraka timu nzima. Timu nzima hiyo, hao wateka meli, wateka meli hao ni wateka meli. Wateka meli kabisa. Mabingwa wa Tarimba Sodo Cup hao ni wateka meli. Wanapata picha moja na mheshimiwa. Bila kumsahau champion wetu anaitwa Alidi Kalama. Mheshimiwa, tuna champion wetu Magomeni anaitwa Alidi Kalama. Champion, hebu pita naye kapige picha na Lada. Picha champion, champion. Mheshimiwa, huyu naye champion anapiga picha na Lada. Champion, champion yetu. Anapiga picha na mheshimiwa. Huyu ndio champion wetu mheshimiwa, alompiga mtu juzi hapo. Anaitwa Alidi Kalama. Safi kabisa. Amepeperusha bendera ya Magomeni Makuti.
Wanakabidhiwa kitita cha milioni 1. Wanakabidhiwa kitita cha milioni 1. Hii haina mbambamba, piga kelele! Piga kelele! Hii haina mbambamba, hii haina mbambamba. Wanakabidhiwa kombe lao sasa wateka meli. Wanakabidhiwa kombe lao wateka meli. Sagi na Amini mtoto wa Mafale. Sagi na mtoto wa Mafale Amini kama anakabidhiwa milioni 1. Wewe. Lakini tusisahau kuhesabiwa sensa. Tukae kwenye nyumba zetu, mheshimiwa ametuambia. Mheshimiwa akasema fursa kata nzima ataweka, uratibu utaanza. Safi, wateka meli, piga kelele. Mimi ndo kazini nimekuja kupiga mapira. Barabara gani?